La yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man zulim. Allah hapendi maneno mabovu, maneno machafu kusemwa hadharani, kuyasambaza. Labda hiyo ruhusa ipo kwa aliyedhulumiwa. Wa kana Allahu samian alima, na Allah msifikirie yuko mbali, anasikia mnayosema na anajua dhamiri za nyoyoni mwenu nini mnakusudia. Kwa hiyo kama mtu ana nafasi ya kumwogopa Allah, aogope mdomo wake kuutumia vibaya. Allah hapendi maneno machafu. In tubdu khairan, kama mtadhihirisha kheri, mkafanya kheri za waziwazi zinazoonekana, au tukhfuhu, au mkazifanya hizo kheri kwa siri, kila mwenye kufanya kheri akaficha kheri yake, yani kudhihirisha au kuficha, yote ni mazuri. Au taafu an suin, au ukafanyiwa uovu alafu ukasamehe. In tubdu khaira, mukafanya kheri zinazoonekana, au tukhfuhu, au mkafanya kheri mlizozificha kwa siri, au tafu an suin, au mkasamehe maudhi mnayofanyiwa. Kweli ushaudhiwa, lakini na Allah anaudhiwa sana, hakurupuki kuchukua hatua. Na nyinyi mkiweza tabia hiyo, umefanyiwa ovu alafu ukavumilia, fa inna Allaha kana afuwan qadira. Hii tabia ya kusamehe, Allah ndo mwenyewe anasamehe sana na ana uwezo wa kufanya kila kitu, lakini anasamehe. Innal ladhina yakfuruna billahi wa rusulihi, hakika watu wanaomkufuru Allah na mitume wake, wayuriduna an yufarriqu baina Allahi wa rusulihi, wakawa wanataka kufarikisha, kutenganisha baina ya Allah na mitume wake. Wayaquluna nu'minu biba'din wa nakfuru biba'd, wakawa wanasema haya maneno au maagizo ya Allah tutaamini baadhi yake, lakini mengine tunayakataa. Wayuriduna an yattakhidhu baina dhalika sabila, wakajipa kazi ya kutengeneza utaratibu mpya baina ya kuyafuata ya Allah na mafunzo ya mtume wake. Wao wasifanye muunganiko baina ya mtume na maagizo ya Allah, wakatengeneza njia mpya. Kwa hiyo wanajua Allah yupo, kaleta maagizo yake, lakini maagizo yake sio kila alichosema tumsikilize bwana. Nu'minu bibadhi, baadhi ya maneno yake tutaamini, wanakfuru bibadhi, mengine tutayakataa, si lazima tufuate yote. Wayuriduna, na wanataka watu wenye fikra hizo, an yattakhidhu baina dhalika sabila, watengeneze njia mpya ya maisha, utaratibu mpya, mila mpya baina kufata maagizo ya Allah kama alivyokuja nayo mtume. Wao wanatengeneza njia nyingine, wanatengeneza baina ya Allah na mtume wake njia nyingine, sio ya Allah moja kwa moja, na sio kufata kila alichofundisha mtume moja kwa moja. Wao watakuja na idea zao mpya, wachanganye mambo. Ulaika, watu wanaoishi hivyo, humul kafiruna haqa, hawa ndo makafiri hasa, hawa ndio waliomkufuru Allah. Kaleta jambo lake Allah, wewe unalifanyia editing, unalirekebisha, unasema nitachagua baadhi yake, mengine nitakataa, alafu nije na utaratibu mpya.
Kitendo hicho ni ukafiri, hautaki tochi. Ulaika, watu hao, humul kafiruna haqa, tipikali hawa ndo makafiri. Allah ukimchagulia mambo yake ukasema baadhi ninayakubali, nimeyapenda, lakini baadhi nyingine nayakataa, namwachia mwenyewe. Kitendo hichi tu peke yake ushakufuru. Kama katika kitabu cha Allah ukasema kuna mambo siyakubali mawili matatu, sawa sawa ushakikataa chote hicho kitabu. Katika mafunzo ya mtume aliyetumwa na Allah ukasema ninamkubali katika baadhi ya maeneo, lakini mengine na mie nina akili yangu. Maana yake huyo mtume umemkataa na yote aliyokuja nayo. Upaswi kuchukua nusu nusu, kubali au kataa. Ukitengeneza mseto unahesabiwa umekataa, wewe umekufuru. Wa a'tadna lilkafirina adhaban muhina, na tumeandaa kwa ajili ya makafiri kama hao adhabu ya kudhalilisha. Leo wataishi watukufu duniani, lakini wakirudi kwa Mola wao watakuwa dhalili. Tunaondokea hapo kwenye aya 148 leo. Mahusiano ya aya hizi na tulizomaliza, lamma dhakara taala almunafiqina, baada ya Allah kuwataja wanafiki kwenye aya tulizomaliza, wafadhahahum fil ayati sabiqa, akawafedhehesha katika aya zilizopita hapo nyuma. Dhakara huna, kwenye aya hizi tunazokwenda nazo, Allah anasema annahu la yuhibbu, yeye Allah binafsi hapendi idhharu lfadaihi walqabaihi, mtu kudhihirisha, kusema waziwazi hadharani, kueneza mambo ya fedheha, kuwafedhehesha watu, walqabaihi, au maneno machafu, Allah hayapendi. Utajiona wewe ndo umeshika dini vizuri, ustaarabu wa kusomesha kwako au tabia yako, akhlaki zako katika jamii, ukaona asiyekubaliana na wewe umtukane sana, atukanike, umwite majina mabaya yasiyofaa, achukie. Maneno kama hayo Allah hayapendi. Illa fi haqi man zada dararuhu wa azuma khataruhu, isipokuwa anachukuliwa yule ambaye kafikwa na madhara makubwa. Kuna mtu kamfanyia madhara makubwa na maisha yake yakawa yako hatarini, kwa hiyo akasema maneno akayafikisha pahala ambapo atapata msaada, maneno ambayo yatamfedhehesha huyo ambaye yeye kamfanyia madhara, ndo kadhulumiwa. Kwa hiyo anaweza mtu akasema maneno mabaya asiyopasa kufanyiwa mtu au kuambiwa mtu, lakini kwa malengo ya kwamba kadhulumiwa, ni mnyonge, na maneno hayo anayasema yasikikwe pahala ambapo pana maamuzi, apate haki yake, salama yake, nusura yake. Huyu anayetumia maneno kama haya kwa dharura, basi dharura huwa inakubalika. Fala ajaba an yakshifa Allahu anil munafiqina sitra, si ajabu kwa Allah kuwafunulia sitara wanafiki. Maana wanafiki huwa ni watu makini, mambo yao wanayafanya kwa siri. Sasa hata Allah mara nyingine husema maneno akawafedhehesha. Na kuna hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, thalathun, kuna watu wa aina tatu. Thalathun Kuna watu wa aina tatu, la yahrumu alaika iraduhum, kwako wewe si haramu kuwavunjia heshima, yani kusema maneno yatakayowaumbua yakawafedhehesha watu wa aina tatu, upati kosa. Akasema wa kwanza, almujhiru bisui, mtu ambaye anafanya maovu machafu halafu akawa anajitangaza. Kwa mfano, mtu mharibifu anaharibu wari wa watu, na kama siku hizi mnavyoona anaharibu watoto wa kiume, halafu mwenyewe anapiga picha, na anapokaa na marafiki zake anatoa data fulani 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 fulani, mimi nishatumia. Na ushafanya jambo lako chafu, alafu unalizungumza kwa watu. Na mtu mwenye mambo kama haya, mwenye tabia hii, anakuwa kinachomfanya awe na kiburi, hakuna pa kwenda kumshitaki na hamna hatua ya kumchukulia. Watu wa mjini wanasema amejimwamba fai. Sasa mtamfanyaje? Ukimpeleka mahakamani huenda kesi ikakugeukia wewe. Ukimpeleka polisi, polisi wanampigia saluti bosi wao. Unaona bwana. Ukisema sijui useme wapi, sasa unaweza ukasema maovu kwa njia ya kwamba hii ndo njia pekee itakayotatua tatizo hilo. Kwa hiyo mujhiru bisui, mwenye kudhihirisha maovu, kufanya maovu alafu akayatangaza, habaki kuwa ni siri yake tu mwenyewe anayatangaza. Na wa pili akasema walmubtadi'i, mtu ambaye anazusha jambo kwenye dini kwa sababu ya elimu yake, halina asili kwenye Qur'ani wala Sunna, lakini akalipandikiza katika nafsi za watu, akawaambia hii ni ibada muhimu kubwa sana, lakini haina asili. Na unaposhika ibada ambayo haina asili, haitoki kwa Allah, hajaifundisha mtume wake, haikubaliwi. Sasa huyu atawaharibia watu future yao kwa sababu anawapa mambo sio, na yeye kumsema vibaya si tatizo. Yule watatu nimemsahau, nikimkumbuka nitataja. Tunachoambiwa kwamba Allah alikashifu, kayaweka wazi mambo ya wanafiki, ni kwamba kakunjua sitara iliyokuwa inawahifadhi, pazia lililokuwa wamejifichia. Thumma tahaddatha anil yahudi, halafu Allah kwenye aya tunazoenda nazo akazungumza habari za Mayahudi. Mayahudi ambao wanasema wanakikubali kitabu cha Taurati tu na mtume wake Musa, lakini Isa na Injili yake hawamtambui. Waaddada ba'd jaraimihim, halafu aya zifuatazo Allah ameorodhesha baadhi ya makosa ya Mayahudi ashania ambayo ni mabaya sana. Mathal, mfano, talabihim ru'yatillahi, walipomuomba mtume wao Musa awaonyeshe Allah moja kwa moja wazi wazi. Mayahudi walimuomba mtume wao Musa, wakamwambia hatukuamini kuja hapa ukatuambia Mola wenu kasema, Mola wenu kaagiza. Kama wewe unaonana naye, kama yeye anaongea na wewe, inashindikana vipi akaja tukaonana naye moja kwa moja? Mayahudi hao. Wa ibadatihim lil'ijli, alafu pia Allah akazidi kufafanua makosa yao. Waliacha kumwabudia Mola wa kweli, wakaabudia ndama, sanamu ya ndama. Wa idaihim salbi almasihi. Halafu pia Allah kwenye aya hizi zinazofuata hapa mbele Kataja kosa la Mayahudi kwamba wamedai kuwa Masihi wamemsulubu. Imesema inna qatalna almasiha Isa ibn Maryam rasulullah, huyo anayeitwa mtume wa Mungu Isa mwana wa Maryam tushamuua, tushamsulubu hadharani, wamesema. Kwa hiyo Allah kalitaja hapa kosa hilo. Watihamihim Maryam albatuli bilfahisha. Pia Allah ametaja kwenye aya hizi tutakazosoma hapa, Mayahudi wamemtuhumu Maryam ambaye alikuwa amejihifadhi, mtu msafi, hajafanya uchafu. Mayahudi wamemtuhumu kuwa kafanya tendo la ndoa nje ya ndoa, kazini, akiwa mwari akapata mimba ya peke yake, akapata mtoto wa nje ya ndoa. Mayahudi ndo wanamtuhumu mama Maryam. Ila ghairi ma hunalika, akataja Allah mambo mengine yasiyokuwa hayo mengi tu, min qabaihi wa jaraimi shaniat, katika maovu na makosa mabaya mabaya wanayofanya Mayahudi. Tukianza na aya yetu ya 147, 148, Allah anasema la yuhibbu Allahu aljahra bisu'i min alqawl, hapendi Allah kujihirisha uovu wa maneno, kusema maneno maovu. Jahra maana yake ayanan, hadharani, in public. Ruya, imesimuliwa hadithi anna Ka'b ibn al-Ashraf, kuna bwana mmoja anaitwa Ka'b ibn al-Ashraf, ni Myahudi huyu. Wa jamaatu min al-Yahudi, yeye pamoja na Wayahudi wengine kadhaa, kikundi cha Mayahudi. Qalu, walisema, ya Muhammad, ewe Muhammad, in kunta nabiyya, kama wewe ni mtume, fatina bikitabi minas samai, tuletee kitabu kutoka mbinguni. Simama uwanjani mchana na sisi tumekusanyika, ufanye maajabu yako, uletewe kitabu kutoka mbinguni. Jumlatan, kiwe kimekamilika. Sio leo unatusomea aya mbili, kesho nusu aya, kesho kutwa aya tano, alafu useme unashushiwa na Mungu. Mwenyezi Mungu ana uwezo, sio kwamba akae afikiri atunge alafu akuletee kipande kipande. Tuletee kitabu kamili kutoka mbinguni kilichokamilika. Kama utia Musa bitaurati jumlatan, kama Musa alivyopewa kitabu cha Taurati kimeletwa kishakamilika. Sasa wewe mtume gani leo umekuja na aya mbili, umesema maneno matatu, unasema alafu useme unaletewa wahi na Mungu? Tuletee kitabu kamili kama Musa alivyoletewa kitabu kamili. Fa anzala Allahu, Allah akateremsha aya inayosema yasaluka ahlul kitabi an tunazzila alaihim kitaban minas samai, watu wa kitabu wanakudai uwaletee kitabu kutoka mbinguni. Ni katika aya zilizoko huku mbele. Tunaanza kwanza hiyo ya 148. La yuhibbu Allahu aljahra bisu'i min alqawli illa man zulim, hapendi Allah kujihirisha, kuweka hadharani maneno machafu, illa man zulima, ila aliyedhulumiwa. Ai, maana yake maneno haya, la yuhibbu Allahu alfuhsh, Allah hapendi maneno machafu. Fil qawli, la yuhibbu Allahu alfuhshu fil qawli, Allah hapendi uchafu wa matamko, maneno mabaya machafu. Wal idhai bil lisani, na hapendi Allah kumwona mtu anawaudhi wengine kwa ulimi wake.
Maudhi yanayozaliwa na ulimi. Wengine hii ndo hobi yao, kama hajafanya hivi hajaishi. Allah anachukia mtu kumuona fedhuli, kiumbe wake fedhuli, ana maneno mabovu kabisa yenye kukera watu wengine. Illa almazlum, isipokuwa mtu aliyedhulumiwa. Fa innahu, kwa sababu aliyedhulumiwa, yubahu lahu an yujhira biduai ala dhalimihi, aliyedhulumiwa anaruhusiwa, ni halali kwake kuleta hata maneno ya maapizo kumwapiza dhalimu wake. Lakini kuwapiza katika mazingira ya kawaida, Allah hapendi mtu kumwapiza mwenzake. Lakini ndo nilitoa mfano, mtu anadhulumu na anajivuna kwa sababu hapa alipo hakuna yoyote anaweza kumwambia neno, hakuna mahala popote atakaposhtakiwa, hakuna mahala popote atakapochukuliwa hatua, yeye ndo yuko juu. Sasa madhulum, mtu aliyedhulumiwa, anaweza akanyanyua ulimi wake akamlalamikia Mola wake, akamuombea laana dhalimu wake kwa sababu yamemfika. Yeye kama yeye anaweza akafanya hivyo. Lakini katika mazingira mengine kulaaniana laaniana ovyo pia ni katika aljaru bisui min alqauli, maneno mabaya Allah hapendi. Wa an yadhkurahu bima fihi, aliyedhulumiwa anaruhusiwa kuyataja maovu ya dhalimu wake. Anafanya moja mbili tatu, mie kisha nifanyia na ananifanyia, huyu mtu hafai. Minasui, katika maovu anayofanyiwa. Sasa yaliyemfika yakamzidi kimo, anaweza akasema, lakini katika mazingira mengine yanayovumilika unatakiwa uvumilie. Allah anapenda zaidi. Qala Ibn Abbas, amesema Bwana Abdullah ibn Abbas, almaana, maana ya maneno haya, la yuhibbu Allahu, hapendi Allah, an yad'uwa ahadun ala ahadin, hapendi Allah kumuona mtu anamlaani mtu mwingine, mtu anamuapiza mtu mwingine. Adduau ala maana yake ni kuapiza. Adduau li fulani maana yake ni kumwombea dua fulani. Adduau ala fulani ni maapizo, unamwapiza. Allah hapendi, ila kama umedhulumiwa na aliyekudhulumu hakuna anayeweza kumkabili, mkabili Allah, umshtakie dhulma unayofanyiwa na kiumbe wake mbabe. Kwa Ibn Abbas anasema aljahru bisui maana yake an yad'u ahadun ala ahadi, ni mtu mmoja kumuwapiza mtu mwingine. Kwa hiyo Allah hapendi, la yuhibbu Allahu, hapendi Allah an yad'u ahadun ala ahadin, mtu mmoja kumwapiza mtu mwingine, illa an yakuna mazluman, isipokuwa huyu anayeapiza awe yeshamfika, kadhulumiwa. Hapo kidogo itakuwa anayo ruksa. Wa kana Allahu samian alima, na Allah hajaacha kuwa ni mwenye kusikia na anajua kila kitu. Kana Allahu samian liduai almazlumi, Allah anaisikia dua ya aliyedhulumiwa. Aliman bizalimi, alafu anayajua mazingira ya dhalim, anajua kiumbe wangu huyu mbabe, katika eneo alipo hakuna anayemuweza, lakini Allah hayupo katika ulimwengu huu ambaye hamwezi. Sasa wewe pandisha sauti yako, peleka kwa Allah, lalamikia dhulma zako ulizofanyiwa, Allah anakusikia. Na huyo unayemlalamikia Allah anamjua na anamuweza, anaweza akachukua hatua akakujibia. In tubdu khairan, hayo ni masala ya tabia nzuri, tabia njema.
Husnul khuluqi. Katika watu wema Allah anawasifu walladhina yadrauna bilhasanati sayyi'a, ni wale watu ambao wanapotendewa maovu wao wanayakabili maovu yale kwa wema mkubwa. Katendewa maovu, anajifunza, anayastadi yale maovu, halafu yeye anajibu kheri au anachukua hatua za kheri zenye tija, sio za kuzidisha shari, ugomvi, umwagaji damu. Anachukua hatua nzuri zinazofaida. Hawa ndo watu wa kheri anaowapenda Allah. Kwa hiyo ni tabia nzuri inahimizwa kwa watu wenye imani, wacha Mungu. Sio kila kitu fulani katukana na wewe ukatukana, nyote mtakuwa mmefanya kosa lile lile. Kakuzinia wako unasema lo, anamfundisha kuku kutaga, na mimi nitakwenda kuchukua. Nyote wachafu wa zinaa. Kaiba ukasema na mimi nitakwenda kumuibia, nyote wezi. Sasa hamjaonyesha ustaarabu. Chukua hatua itakayoleta tija. In tubdu khairan, ikiwa mtadhihirisha kheri, mtafanya kheri zenu dhahir zikaonekana, au tukhfuhu, au mkaficha, mkafanya kheri zenu kwa siri. Wako watu hutoa sadaka zao wakawafikishia wahitaji, yule muhitaji hajui inatoka wapi, hajui kapewa na nani, lakini imemfika. Inapendeza zaidi hiyo, kwa sababu inamuweka mtu mtoaji mbali na riaa, sumwa na ujuba. Allah keshajua kuwa umetoa, lengo limepatikana, kapewa mtu anayestahiki, ananufaika na alichopewa, na wewe kheri yako imehifadhiwa kwa Allah. Hujaharibu amali yako kwa riaa, kwa sumwa wala ujuba. Lakini yote mawili anasema sio tatizo, kufanya kheri yako jahara watu wakaona, au kufanya kheri yako kwa siri ukaificha akajua Mola wako peke yake. In tubdu khairan, mnapofanya kheri hadharani mkazidhihirisha, au tukhfuhu, au mkazifanya kheri zenu kwa kificho mkaficha, au tafu an suin, au mkifanyiwa maovu mkawa mna tabia ya kusamehe, mkawa wavumilivu. Mambo matatu hayo. Kufanya kheri ukaidhihirisha ina faida, kwa sababu wanahamasika na wengine. Fulani kafanya kheri hii na wakati pato lake dogo, mimi ninamzidi mara 10, kwa nini nisifanye? Na mwingine anahamasika anafanya kwa sababu kaona fulani kafanya. Lakini hii inaingia shubha wakati mwingine ya kule kuonekanwa, kusifiwa sana, na wengine wanapenda kusifiwa, basi oho, hivi vitu vinaharibu thamani ya kazi yako. Lakini ukifanya kheri zako kwa siri zinakuwa ziko salama zaidi mbele ya Allah. Allah tu anajua kwamba umefanya na anakuwekea malipo makubwa zaidi. Lakini jingine, au tafu an suin, mnafanyiwa mabaya halafu mkasamehe waliokufanyieni mabaya. Inafahamika hiyo. In tubdu khaira, mkafanya kheri zenu dhahir zikaonekanwa, au tukhfuhu, au mkaficha wakati mnapofanya kheri zenu, au tafu an suin, au mkasamehe maovu mnayofanyiwa. Ai, maana yake in azhartum ayuha nnasu amala alkhairi, enyi watu, ikiwa mtaziweka hadharani amali zenu za kheri zikawa zinaonekana, mkafanya kheri zenu wazi wazi, au akhfaitumuhu, au mkazificha kheri zenu mkafanya kwa siri, au afaitum amman asaa ilaikum, au mkawa na tabia ya kuwasamehe wanaokufanyieni maovu, fa inna Allaha kana afuwan qadira. Eleweni hiyo ndo tabia ya Allah mwenyewe. Fa inna Allaha, hakika ya Allah, kana hajawachakua, afuwan ni msamehevu sana, Anafanyiwa maudhi mengi yanamkera, lakini upande wa kusamehe yeye yuko zaidi. Aliyefanya maudhi mengi akapitiliza, siku akiamua basi nimekoma, nilikosea, Allah anamsamehe bila ya kuzingatia ukubwa au wingi wa makosa. Kana Allahu, hajawacha kuwa Allah afuwan, ni mwenye kusamehe, tabia yake ni kusamehe sana. Qadiran, na ana uwezo wa kufanya atakalo, lakini uwezo wake, kibria chake hakimpelekeshi akaamua kuadhibu tu, kosa adhabu, kosa adhabu. Anasubiri sana na anasamehe sana, japokuwa ana uwezo. Kana mubalighan fil afwi, Allah ana kiwango cha juu kabisa cha tabia ya kusamehe, anasamehe sana. Maa kamali qudratihi, pamoja na kwamba uwezo wake umekamilika, ana uwezo wa kufanya lolote, lakini hakurupuki kuchukua hatua kwa sababu ya makosa anayofanyiwa. Anasubiri na pia huwa anasamehe. Maa kamali qudratihi ala almuakhadha, pamoja na kwamba ana uwezo uliokamilika wa kuchukua hatua. Umekosea, ana uwezo wa kukutia adabu pale pale, lakini huwa anasubiri, akakuvumilia, akakupururia, na siku ukiamua nimetubu, anakusamehe. Kwa hiyo na nyinyi muwe na tabia njema, mtapendeza sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala al-Hasanu, amesema mwanawachuoni Al-Hasan al-Basri, yafu anil janina, yafu, Allah anasamehe. Aliposema wakana Allahu afuwa, maana yake yafu anil janin, anawasamehe watu wakoseaji wenye kufanya makosa. Ma qudratihi ala lintiqami, pamoja na kwamba anao uwezo wa kurevenge, kulipiza kisasi au kutoa adabu. Uwezo anao, lakini hakimbilii upande wa kutoa adabu, anasubiri, na pia ikitokezea sababu anasamehe. Fa alaikum, basi ni juu yenu na nyinyi viumbe wake, haswa waumini wenye tabia njema, ni juu yenu na nyinyi an taqtadu bisunnati llahi taala, muige huu taratibu wa Allah, huu mwenendo wa Allah, hii sunna ya Allah na nyinyi muige. Anavumilia, kuweni na nyinyi wavumilivu. Anasamehe, na nyinyi kuweni na tabia ya kusamehe. Ndo maana yake.